Heshima ya Bongo Flava.
Hakuna.
And speaking of that, hakusema straight out kwamba amemfanyia kitu kibaya, lakini aliongea kama wamemtenga. Yani hawako naye kwenye mahusiano yale mazuri, kwamba supporting iko vile vile.
Nani huyo?
Namzungumzia Tunda Man ambao ni mshikaji wako
Nani huyo?
Okay.
mzuri sana.
Okay.
Sijui kama bado mna ushikaji ule ule, lakini yeye aliongea vile. Wewe kama wewe hii unaionaje?
Bahati mbaya nzuri sijapata kusikia hilo, lakini kwa Tunda sitaki kumkatalia. Unajua Tunda toka alivyokuwa kwenye ndoa. Unajua mtu akishakuwa kwenye ndoa hauwezi jua anakuwa anaongea nini na familia yake wakiwa kwao.
Wakiwa wawili.
Inawezekana labda bwana hebu jaribu kuchange kwa sababu tulikuwa tunawasiliana tunaonana, lakini baada ya ndoa akarudi nyuma. So ni maisha ya ndoa, maisha yake naona amechange baada ya kuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo nisiingie deep sana kule nikaonekana labda mimi niko na haribu ndoa
Kwa hiyo yani ni kwamba Tunda alijiondoa yeye.
Ndio.
za watu. Unajua si vijana bwana.
Yes.
Yule hajaoa yule, si unamuona hata kuzingua.
Si unaona minywele yake ile?
Wewe unaanza kukaa naye mpaka saa 7 za usiku.
Jaoa yule.
Hata mimi ningenuna.
Sema bado familia sana, familia kwa sababu bado tunashirikiana kwa vitu vingine ambavyo viko nje ya muziki.
Yes. Aya, tupe faida bwana kuhusu history ndogo sana ya Madee. Leo ni heshima Bongo Flava, vijana wengi wamekuwa ni mashabiki wako wapya. Inawezekana wakati unafanya walikuwa wadogo sana ama hata wafuatilii muziki. Ilikuwaje ukaingia kwenye Bongo Flava? Nini kilikuvutia ikiwa story kwamba Bongo Flava hailipi, hamna mpango na vitu kama hivyo?
Na akaingia na hip hop.
Na ikaingia kwenye hip hop pia baadaye ukaikataa.
Yeah.
Kwa ufupi kidogo tupe hiyo faida.
Mimi kuingia kwenye muziki wa Bongo Flava ilikuwa ni kama kwanza naweza kusema ni kama naweza kusema ni kama daraja hivi, kwa sababu mimi babangu kwanza alikuwa ni mwanamuziki wa Western Jazz Band, Tabora Jazz Band. Babangu alikuwa mpiga gita bass lile mkubwa tu. Kwa hiyo hii naona ni kama ile wanasema Waswahili maji hufuata mkono. Lakini the way nilivyoanza nimeanza tofauti na yeye. Mimi nilikuwa naandaaga matamasha Manzese. Tulikuwa tunaita Miss Manzese. Chama letu moja hivi ilikuwa inaitwa Everton Family.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na
Hapo ulikuwa una umri wa miaka mingapi kidogo?
hapo nadhani niko na miaka kama 17 18
Nice.
Dogo janja.
kitu kama hicho.
Yeah, kadogo janja fulani.
Kwa hiyo tukaa tunawachukua watu kipindi kile mziki huku unapatikana Temeke tu, tunachukua GWM au si GWM, tulikuwa tunachukua kina Kalama, Inspector wanakuja kuimba ukumbi mmoja unaitwa Texas Manzese.
Ndio.
So sasa tukawa tunawalipa, siku tumewalipa, nadhani ilikuwa ni GWM tumewalipa, alafu kama kutokea hivi. Kwa hiyo kile kitendo kama kilifanya mbona machizo amechukua mapene nini afu hajaja kuimba nini, vipi tuamsheni wenyewe, tuamsheni wenyewe.
Yeah. Na wewe ndo ukaenda.
Kakamata maiki tukawa tunaamsha pale, tumeweka beat moja hivi Eti Me Now Enasi, na beat nyingine ya Mobb Deep, sijui ilikuwa inaitwaje, tukawa tuna rap.
Eh.
Mbona kama zoezi jepesi, maana watu waliruka sana.
Na linaenda. Eh.
Kesho yake tu watu tukaanza kula mazoezi. Kula mazoezi, kula mazoezi, kula mazoezi, twendeni tukarekodi. Ile hela tuliopata kwenye mamisi ile tulipata, nakumbuka ilikuwa kama 37,000 hivi.
Du.
Watu wao bwana, tugawaneni, tugawaneni, haiwezekani kwa sababu sisi tuko wengi, hela ndogo, twendeni tukalipie studio.
Eh.
Au machizi wanaochana tuko watatu, niko mimi na mchizi mmoja anaitwa Doka na mchizi anaitwa Chidi. Tukadondoka hawa wako za umbele, Doka yuko zake South Africa.
Wako wapi hao wanao? Ndio. Umebaki wewe tu hapo.
Baki mimi tu.
Wacha wewe.
Tukaenda zetu MJ kipindi hiyo kwenye kikontena, tukaenda tukalipa ile hela, kulipa tukadondosha dude moja hivi.
Ndio.
Hiyo nakumbuka 99. Tukadondosha dude moja inaitwa Tenda Wema Uende Zako.
Fifi hapo na miaka 4 hapo.
Yani.
Basi baada ya dude ile J akaona, mbona hii dude kali, nyinyi mnatoka wapi? Basi tunatoka Manzese. Basi mimi nakufanyeni mpango mtoe album. Kweli akatufanyia mpango kwa mama, ilikuwa kwa Bonge, yule muhindi Bonge.
Du.
Eh.
Yule Bonge akatulipia sisi kwa Enrico Soundcrafters, akatulipia nyimbo zingine 8, elfu 15 15.
Temeke hiyo.
Kwa baada ya kulipiwa zile sisi kweli tukabomoa madude tukapata album moja, tukaenda tukaipeleka tukauza pale.
Hivi ile unakumbuka ile mistari ya ile ngoma yetu ya kwanza ile ambao ndio umeenda kurekodi pale kwa MJ nini, unaikumbuka?
Da, sikumbuki hata kidogo. Yaani nyimbo
Hata flavor yake ilivyokuwa inaimba imba. Tukumbushe. Hiyo ngoma ambayo mpaka MJ akasema tuwafanyie album hao wasanii.
bwana. Huyu atakuwa anayo, atakuwa anajua.
Mama.
Huyu ana nyimbo zote zangu za zamani rafiki yangu.
Tabidi tumuulize vizuri Allah.
Sasa hiyo nyimbo bahati nzuri ilivyotoka sasa machizi wale wakawa hawafuatilii tena mziki wa wanangu. Kwa sababu tulivyouza ile album tulipata hela, machizi wakaenda kununua mashati fulani hivi, kipindi kile ametoka mashati ya Bawaba. Yanaitwaje yale? Mashati yanaitwa Kuna mashati fulani vilitoka Bahama.
Bahama ama? Yes.
Utakuwa umepiga nalijua. Bahama, machizi waponunua wakaona wao ndo wao nini, wakawa tena wafanyi muziki. Kwa hiyo mimi nikabidi niichukue ile ile beat tena nikamuita TID.
Mm.
Kipindi hiyo TID anafanya kazi kwenye kituo fulani cha radio.
Mm.
TID bado hajaanza kuimba.
Eh.
Ushaona bwana, nikamwambia bwana anko, mimi nilikuwa namuita mjomba.
Eh.
Anko, naomba unipigie chorus na verse moja dude ile hapa ili mimi nichane nini tupate dude moja fresh fresh.
Eh.
Beat ile ile ya MJ ambayo nilifanya na washikaji zangu, ndio tukapiga moja ile mimi na Tidi.
Ambao ulifanyaga na washikaji wako, yeah. Mm.
Dude ilikuwa inaitwa sijui
Nyama.
Umesahau.
ilikuwa inaitwa, lakini Tidi alikuwa anachana, anambia ivumayo haidumu, kipendacho moyo dawa, mpweke mawazo tele, waumini kila mlango na ufunguo wake, kilio huanza mfiwa ndipo ambali wakaingia, la kuvunda lina ubani, kata ibilisi na shetani yupo kumlani, nauliza nani yupi yule juzi tulikuwa naye, uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti sijui nini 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 nini.
Eh.
Huyo bwana TID top in Dar es Salaam.
Huyo TID, hiyo ndo ngoma yake ya kwanza kutoka akiwa na Madee.
Noma. Hatari.
Muda mrefu sana. Yani stories zimekuwa nyingi na zina, yes, nzuri sana kwa sababu siku hizi mambo yamekuwa tofauti bana.
Hapo nzuri, eh.
Yani siku hizi kutaka kutoka.
Eh, kirahisi.
Tukapata tena nafasi moja ya kwenda kurekodi tena MJ.
Mm.
Sasa sisi tushajua huku nyumbani kwetu sisi tuna michongo fulani vya siso siso.
Mm.
Unajua Manzese kipindi kile wanauza sana siso.
Sisi wanasijua Fifi.
Hapana ndugu yangu, ndio maana nimebakia
Huwezi kujua yani yale masufuria mabovu nini machuma chuma nini.
Yeah.
Eh.
Sasa siku tumeenda kufanya booking MJ hapo kashamia kule, tunaona mbona huku machuma mengi, makorokoro mengi.
Au sisi yanahitajika kule.
Alafu sisi kule yanahitajika.
Eh.
Na inawezekana leo ndo kwa mara ya kwanza namsanua Jay kama alikuwa anajua.
Eh.
Huwezi amini tuliyabeba yote yale, yote tuliyazoa.
Watoto wa Manzese wameenda ushuani, mchana mali zimekaa
Eh. Masiso siso.
Tuliyazoa. Bahati nzuri hajastukia. Naona mpaka leo angekuwa kastukia nadhani angenipiga marufuku
Ndio.
Eh.
kusogea.
Haya bwana, story ya Madio leo unamsikiza, anaendelea kufanya makubwa mazuri, lakini amepitia vitu vingi sana. Haikuwa rahisi rahisi tu hivi.
Eh.
Siku hizi mambo yamebadilika.
Kabisa.
Tukirudi Madee, na utatuambia wimbo wako bora kwa muda wote ni upi kwako kati ya nyimbo zote ambazo wewe unazo na ulishawahi kuzifanya. Alafu pia utatuambia uhalisia wa kazi yake Mola, kwa sababu umekuwa ni kama wimbo maalum wa kuomboleza pale ambapo jambo linatokea.
Mm. Yaani ukiusikia popote, yes, yes.
Yes. Usikia kwanza unaingiwa na ubaridi, unaona mama, who is next?
Unawaza kuna nini leo?
Alafu kwanza hata fikiria hiyo kubwa sana.
Nilimwambia Madee ile ngoma itachezwa tu pindi ambapo tutakuwa hatuko naye, na itanoga kweli, italeta maana haswa.
Eh. Kabisa. Na.
Ila Mungu akuweke inshallah, bado tunakuhitaji.
Amen, amen.
Tutakwenda kuvuta pumzi kidogo, mapumziko kidunchu. Tukirudi tutaendelea na habari nyingine kumhusu Madee. Kama unataka ongea, kuchangia lolote, Madee yuko hapa, unaweza kutuma comment yako kupitia facebook.com/EARadio. Fanya hivyo basi tuzungumze pamoja. Hiyo itakuwa ni muda mfupi tu, tukirudi tena hapo. Hivyo yani.
Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika, haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha.
East Africa Radio.
Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika.
Kama maisha mimi nadhani yapo sawa, ni kitu gani kwa wajinga unachachawa? Nende kwa waganga nikasake dawa, ngekuwa na uwezo ningeruka tako mbawa. Yani nabaki na shangaa, sina raha, nashiba wangu, kwa nini unanikataa? Heri ungenimwaga kuliko kunimimina.
Planet Bongo.
Nahisi kitu fulani Mnyamwezi madii sina. Sikiza basi mlume ninachosema, nalia kwani hujanieleza mapema ile kauli yako kwamba haunitaki tena. Kila nikikumbuka yani nashindwa kuhema, najua unaumia sana ukifikiria, nashindwa hata hela kununua sidiria. Haya yote ni maisha, rudi tupigane nayo, jikaze kuwa mpole, usisikize wasemayo.
Haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika, haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha.
Heshima ya Bongo Flava.
Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika.
No Lord, itakuja kubadilika, yote ni maisha. Penzi wangu, no Lord, itakuja kubadilika, yote ni maisha. Penzi wangu, rudi kwangu mama, bila wewe sina amani.
East Africa Radio.
Penzi wangu.
Haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika, Ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika.
Oh yeah. E bwana, haya yote ni maisha. P-Funk kajiimbisha ujue mundani kinoma noma kama sio yeye. Kama utakuwa umetazama video hii kazi, kuna suti moja Madee alipiga mule ya hatari. Ni oversize. Suti ni kubwa mpaka imefungwa mkwiji. Sio ni mkwiji, sio unaitwaje? Ile nasikia ni suti ya Abdu Bonge ile bana.
Ile suti ilikuwa ni ya marehemu Abdu Bonge baada ya mimi kutoa wazo kwamba nataka suti, afu kipindi kile ukitaka suti unaambiwa 500,000.
Ah.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu kwa sababu yeye alikuwa nazo kadhaa, kaniambia hebu gonga hii.
Hiyo gonga hii basi. Yaani akatakiwa aseme gonga hili. Akigonga hii kama inakaa.
Mali njaa.
Sema kwa sasa hivi ingekuwa imenitosha eh.
Sasa hivi alhamdulillah.
Kabisa.
Sio kipindi kile. Niambie wimbo wako bora kwa muda wote katika ngoma zote ambazo ushawahi kufanya. Ngoma zina history tofauti tofauti, aidha kwenye kurekodi, uandishi ama baada ya kutoka matukio kadhaa yaliyofuatia. Kwako ni wimbo upi bora?
Kiukweli wimbo ambao tunajaribu kuzungumzia hapa, Yote Maisha, huu ndo wimbo ambao hata ukipigwa muda wote, yani mimi huwa nahisi kuna kitu kama vile nimekimiss, kama kuna kitu sikukifanya nyuma, kama natamani irudi zama za huu wimbo and then nianze kutamba sasa hivi, yani niwaambie mimi nachana sana kuliko mtu yoyote, au niwaambie mimi ni mkali kuliko mtu yoyote, kwa sababu unajua huu wimbo ni wa zamani, lakini unavyopigwa sasa hivi, hata yule rapper ambaye ana rap sasa hivi anasema yeye anachana, anakuambia huu wimbo ulikuwa mkali. So ni hisia zangu pamoja na za P-Funk.
Ni message labda au ni nini haswa yani?
Sijui, lakini ambacho nakiona message ambayo iko humo pia ilinivaa mimi mwenyewe mhusika, pamoja pia na P-Funk mwenyewe pia nadhani ilimvaa kutokana na historia yake na mimi na historia yangu. Kipindi hicho mimi niko na girlfriend wangu anaitwa Pendo, yuko Dodoma, kwa hiyo alinizingua fulani. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa sina kitu, nilikuwa sina hela. Alafu akawa yuko na mtu mwingine ambaye ana mapene, kwa hiyo nikawa naandika huku naumia.
Yote maisha hayo bana,
Unalia nini? Wacha hayo, yote
Unajua,
fresh
ni
yeah, ipo
tu.
maisha.
siku yataisha.
Da.
Maskini.
Yeah man.
Asa kazi yake Mola haina makosa.
Haina makosa.
Ule wimbo una siri gani? Hem, tuambie leo Madee, kwa sababu ni wimbo ambao ushapitishwa. Tunazo ngoma nyingi za aina ile, lakini mara nyingi ukisikia tu utajiuliza kama ulivyosema Fifi, kuna nini tena? Imekuwaje kwani?
Jamani.
Yaani ule wimbo umetokana na haukuwa rasmi kiukweli. Haukuwa rasmi kwamba ndo wimbo ambao unatakiwa utoke kwa ajili ya Madee. Wakati ndo tuna iunda Tip Top Connection, tumetoa wimbo wa pamoja. Sasa yule ambaye alikuwa anatusimamia ambaye ni kaka yake na Babu Tale mwingine kabisa, sio Abdu Bonge, akawa amepoteza maisha, amefariki.
No.
Kwa hiyo sasa mimi nikawa tena do, mbona ndoto zangu zina fifia.
Zinaanguka yeye.
Akatokea kakake na Babu Tale mwingine kabisa, sio Abdu Bonge, naye anaitwa Mwarabu Bia. Akasema wewe sina kuonaga unaimba imba hapa, mnaandika andika mashairi, hebu tafuta message yote muandikie mdogo wangu kakaangu wimbo ambao tutakuwa tuko nao hapa ndani tunausikiliza. Nikaona yeye anaweza kawa nafasi. Akatuambia chagueni studio mnayoitaka. Kipindi kile hamna studio ambao utaambiwa uchague kama hujamtaja P-Funk
Ndio.
Yes.
au hujamtaja Master J.
Master J.
Kwa hiyo moja kwa moja tukataja P-Funk. Tutamuingiaje? Hatuwezi kumuingia. So kaka yetu alikuwa ni rafiki yake na DJ Mackay. Kwa hiyo DJ Mackay akafatwa, akaelezewa, basi Mackay yeye akafuatilia booking pale kwa Majani.
The Bulldog.
Sisi wenyewe tusingeweza kutokana na historia ambayo tulikuwa tunaisikia.
Kumbe Makei, eh?
Yeah,
Yeah, kwa
Hiyo
okay.
hiyo Mackay akalipia pale, basi sisi tukaingia studio ndo tukarekodi ule wimbo.
sikujuaga hiyo.
Sasa ule wimbo tulivyorekodi ukawa umekaa kama mwezi na hivi. Hatuna mpango nao, msiba ushaisha nini, tunaona ule wimbo kama ule una mpango wote.
No.
Jimbo lenyewe la msiba lakini.
Ushaona bwana, tunaendelea na harakati nyingine. Siku tumekaa, Majani anasema wimbo wenu leo utapigwa. Kuna radio fulani asubuhi utapigwa. Utapigwa Tunashangaa, tunaona maajabu, ni wimbo utapigwaje sisi hatujausikia. Lakini hapo hapo kwenye pilika za kurekodi, wakati mimi nimaliza kurekodi natakiwa tufanye chorus. Sasa Majani yeye kipindi kile anawamiliki kina Feruz Daznunda, akasema chorus ataimba Feruz. Kwa hiyo mimi nikajua ile wimbo atakuja kuimba Feruz.
Feruzi.
Bahati nzuri wakati linapangwa swala la Feruz, Juma Nature anakuja na wale Mandojo na Domokaya.
Oh yeah.
Anakuja nao sasa sikuwa tuwajui, kwa hiyo wana tu wamekuja wamekaa kwenye benchi nje nini. Majani kashamaliza kurekodi verse zangu, kafungulia hamna chorus.
Du.
Sasa machizi ndo anatambulishwa sasa na Majani.
Nature.
Anawatambulisha pale kwa Majani. Anawaambia bwana hawa machizi wametoka Arusha wanaimba hivi hivi hivi. Hebu imbeni. Ndo machizi wakaanza kuimba huko napiga magita. Kama mnaweza kuimba kwenye beat hiyo. Na kazi yake Mola, ndo machizi wakapiga kazi yake Mola.
Da. No.
Haina makosa, ndo tukapata chorus hapo hapo.
Tayari sana.
So baada ya huo mwezi uliopita sasa ndo Majani atupigia simu kwamba ngoma itapigwa kweli bwana. Siku tumesikilizia kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7. Kweli naomba saa 7 ile wimbo wa mwisho umepigwa.
Da.
Alafu ukapambwa sana, uweze amini tulivua mashati. Mambo tembea Manzese yote ile.
Oya oya. Kama Arsenal imechukua kombe vile.
Kama jana. Watu tembea sana, unaambiwa tembea mtaa mzima kwa sababu kuna chama lingine wanaitwa Neutral Guys, tulikuwa tunashinda shindana nao za mtaani hizi.
Ndio.
Tunashindana nao kuchana, tunashindana nao mpira, tunashindana nao kumiliki bebe kali, yani tunashindana nao.
Wapoko mpaka leo kweli?
Machizi sio hata wako wapi. Kwa hiyo dude lilivyopigwa sisi tukaambia ngoma imepigwa.
Unatuambia nini
Bakora hiyo.
Bakora, mnasemaje?
wewe?
Nyimbo zenu nyinyi tunasikiza mtaani tu.
Walikuwa wanaitwaje?
Neutral Guys.
You true guys.
Oya, Neutral Guys. Na leo tunalipiga tena.
Hatari.
Tukatamba sana mambo ya mtaani. Kipindi hiyo hatuna vitambi, tuko fresh, tuko tunaweza kuvua shati, tukabaki tena boxer.
Ndio.
Kwa hiyo tukazurura sana mtaani. Kweli bwana, dude likasifiwa, kusifiwa na radio zote tukali inafuata zinapigwa nyimbo.
Ngoma ikaenda.
Sijakutana na hao kina Mandojo, sijakutana nao tena. Yaani nyimbo imefika hata miezi 7 8. Shaka kwenye chati hatujaonana, lakini mimi nafanya show huku, wao ndo wametoa ile nikupe, nikupe, nao
Hamjaonana.
Nikupe.
wanatamba huku. Kwa hiyo wote tunajua, sisi wote tunatamba.
Ndio.
Ushaona bwana.
Oyo.
Ghafla naomba le kuna show moja hivi Morogoro, kaandaa John Dilinga pale uwanja wa Jamhuri pale. Zamu yangu mimi kuimba nini, naimba naimba dude, tunaambiwa kumbe John Dilinga alini surprise kwamba
Oh yeah.
Mandojo.
machizi wapo. Ndio siku yangu ambayo nilifurahi sana, nilifurahia muziki.
Hatari.
Oh yes, tuisikilize kidunchu hii kazi. Ila salama, hamna tatizo. Ni tunaienjoy tu. Usianze kujiuliza maswali.
Tunataka kusikia muziki mzuri. Nani kimetokea nini nao?
Nani tena? Tuko salama kabisa. Alafu tarudi kuja kumalizana na Madee.
Heshima ya Bongo Flava.
Kazi yake Mola haina makosa, kazi yake Mola haina makosa, anafanya takalo, anafanya wezalo, kwani duniani yake na hakuna ashindwalo.
Planet Bongo.
Kazi yake Mola haina makosa, kazi yake Mola haina makosa, anafanya takalo, anafanya wezalo, kwani duniani yake na hakuna ashindwalo.
Umekuta dunia imeandaliwa, nawe bila yana si ukazaliwa. Umekuta wasafiri walotutoka kwa heri, kwa heri. Kimwili haupo nasi, kiroho tupo nawe. Upo kwenye kina katimbao juu mawe. Mchana na usiku tunaomba tuwe nawe, haiwezi kuwa sawa. Ugonjwa hutibika, mauti hayana dawa. Kwa heri mwana hawa, kizima uharibika, kufa na kupotea. Mchana na usiku dua tunakuombea, ulale mahali pema huku natungojea. Njia yetu ni moja, kwa siku utatupokea. Salamu wasalimie wote utawakuta, mwambie babu Tale machozi kashafuta na kashalala matanga. Tangu enzi zile alizondoka kichanga.
Kazi yake Mola haina makosa, kazi yake Mola haina makosa, anafanya takalo, anafanya wezalo, kwani duniani yake na
Heshima ya Bongo Flava.
Haya bwana, mwanangu Rama kutoka Integrated Kinondoni pale anaambia mziki wa zamani ndio mziki na kila upigwapo lazima nafsi iburudike. Sijui kama tutapata producer mkali na mtamu kama P-Funk. Hebu sikiza hiyo kazi yake mo. Da! Hiyo manga mimi mguse hiyo na mimi huo mdude huyo mbiti sio mchezo. Aya, shukrani sana pia kwa mshikaji wangu kutoka Ilala pale, huyu anaitwa DJ Degea. Shukrani sana, anasema mambo vipi wanangu? Mi Jet Li hapa kutoka Ilala mtaa wa Arusha pamoja na Chunya. Tuko pamoja katika kusikiliza kipindi. Mpe salamu sana Fifi pamoja na DJ Dare. Hala hivyo. Asanteni pia kwa wafuasi wa Planet Bongo ambao mnaendelea kutuma message nyingi tunaziona hapa.
Sharon Bresa huyu yuko Dodoma. Anasema Dula, kiukweli huyo Madee kwangu ni kama father, maana anayo heshima kubwa sana ambayo mimi kwake ni kama mwanae. Anastahili kumuita baba na sio Madee, ni father. Shikamo. Benson Lucas kutoka Iringa anasema namkubali sana Rais Madee, huwa namchukulia kama mlezi wa jamii kwenye anajua ya Dogo Janja.
Sawa.
Mlionekana kutokubali alichokifanya Dogo, nikamwambia arudie na akachana sana. Wewe kama mzazi wa Janjaro, wakati anachana ile mistari, wewe alikuwa wapi na kufanya nini? Sijamuelewa au wewe umeelewa?
Mimi sijaelewa bado.
Haya, sawa. Pasco Katemba, shukran sana pia kwa message yako. Anasema namkubali sana Madee Ali, mimi ni mfuasi kutoka Planet Bongo. Naikubali sana ngoma yake, kazi yake Mola, hawezi chuja kabisa yani. Mtu gani ambaye anakukera sana katika game la Bongo Flava?
Maswali mengine bwana. Hamna.
Mtu mieusi mieusi yani, umemuelewa kama hapo mshikaji wenyewe.
Mtu Miaisho amefungiwa nyimbo zake. Kwa hiyo sasa hivi kidogo kuna amani Roma. Kwa hiyo sasa hivi amani ipo, hamna miaisho.
Bwana Madee, tunakushukuru sana mwanangu. Asante sana kwa time yako.
Sema Dula, niko na jambo hivi.
Yes.
Niko na jambo kidogo, jua sikutaka sana kuwa relative kuwastua kwa sababu kama ni tukio kubwa hivi. Na mkwaju mpya Dogo Janja nimeuleta hapa.
Wow, yeah!
Jamani, Dogo huyu baada ya ndoa ama
Baada ya ndoa nimeleta mkwaju wa Dogo Janja. Mtu usikilize.
We.
haya, ngoja tumsikilize Dogo Janja bana, tuone kuna madini kwa sababu hiyo ndoa unajua.
Kwani ameruhusu hii ngoma iachie Dogo Janja? Inawezekana
Sasa Dingi mwenyewe kaitoa, kuna nini?
Mimi ndo nimeileta, ndo nimeruhusu yani.
Huyu ndo Dingi mwenyewe kaamua bana. Bea, fanya jambo tumsikilize Dogo Janja.
Buddha Boss Bad man on this thing.
MJ Records.
Wanashangaa wale jamaa wenye napendwa sana, mikidaga na sina chapa ni wanantukana na wakanyaga kama soksi zangu, na bado napigana na hali yangu, bado mwana abene wendo damu yangu, hata nikifa leo wendo msere wangu, eti mama sina kufa na tunafikishana, inuka kazi mitaa inavimba sana, na wakanyaga kama soksi zangu, na bado napigana na hali yangu, bado mwana amini wendo damu yangu, hata nikifa leo wendo msere wangu baby. How are you, oh, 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 how are you, oh, oh, how are you, oh, oh, how are you, oh, oh. Mtoto jicho kungu manga, wala hautoki Tanga, hata nikiwa na njaa wanawaza kukumanga. Vita yetu kwenye bedi so ya panga, si wapinzani ye Simba mianga. Mudala wane lemware nawe wanamuwala, murunji wange kabije wange wanamuwala, wakija kwako na maneno musururu, wanakwambia natumia putururu, wote wambea waoga kakunguru, lakini bahati mbaya mdomo hatulipi ushuru. Na wakanyaga kama soksi zangu, na bado napigana na hali yangu, bado mwana amini wendo damu yangu, hata nikifa leo wendo msere wangu baby. How are you, oh, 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 how are you, oh, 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 how are you, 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 oh, na wakanyaga kama soksi zangu, na bado napigana na hali yangu, bado mwana abene wendo damu yangu, hata nikifa leo wendo msere wangu, na wakanyaga kama soksi zangu, na bado napigana na hali yangu, bado mwana amini wendo damu yangu, hata nikifa leo wendo msere wangu baby.
Planet Bongo. Planet Bongo.
How are you, oh, oh, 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 oh.
How are you, oh?
Bwana, asante sana kwa hii zawadi rafiki yangu.
Oh, how are you, oh,
Asante sana, asante sana,
Shukran sana
oh,
asante sana.
sana sana. Inaitwaje hii kazi?
Hii inaitwa Awayu Wayu.
Awayu wayu.
Yeah.
Ndio.
Manake nini?
Yaani ni dada fulani hivi wayu wayu, yani miausho miausho, lakini yeye anamzimia. Kwa anamuelezea.
Hapo anawakanyaga kama soksi yangu.
Yeah.
Anawakanyaga ambao wanamzungumzia yeye kwa mwanamke wako huyu wayu wayu, lakini anamwambia na wakanyaga kama soksi zangu na bado napigana na hali yangu.
Ndio.
Amini wewe ndo damu yangu, hata nikifa leo wewe ndo msiri wangu baby.
Ndio.
How are you, oh?
Yaani ile mtoto lenyewe kwanza kana macho
Wo wo.
How are you? Hatari.
alafu alitokea Itanga.
Bwana we.
Jiulize ni nani hiyo?
Hiyo ni ya Irene.
Hiyo mimi sijui.
Baadhi ya washikaji pia wanafikiri labda Dogo Janja anatumia kipururu si kitu gani. Ndio maana watoto walielewi. Sema pana siri nzito sana pale.
Hatari.
Sema natamani bwana tumpatie nafasi aje, sijui lini kama tutakuwa na muda hapa ya aje auelezee vizuri wimbo wake.
Eh? Dogo Janja tutaongea, tutawasiliana tuna.
Nadhani yeye atakuwa na mengi zaidi anayojua kuliko mimi.
Natamani angekuja sana na mke wake.
Labda ni wala kwenye video yake the way ambavyo imefanywa ni tofauti kabisa na ambavyo video zinafanyika hapa nyumbani. Humu amefanya yeye ndo mfungua geti, yeye ndo waiter, yeye ndo demu, yeye ndo kila kitu.
Do
Kwa hiyo video iko hivyo, yani kafanya mtu mmoja mwenye sura moja, lakini kila mtu kacheza part yake.
characters tofauti.
So tusubiri, nadhani leo usiku tutaiona.
Ah, nice.
Yeah.
Yule.
Yeah.
Oya.
Nataka kumuuliza Madee bwana, anamzungumzia mzee Wenger.
Ah.
Wake mshabiki mkubwa sana wa Arsenal.
Wenga in. Mi Wenga in.
Yaani mwenendo wa timu yako ya Arsenal.
Wenga in, so out.
Wenga in.
Eh?
Ana roho
Wenga in.
Wenger
In.
in, yani you away.
sio out.
So out.
Sema kitu kimoja
Asiondoke.
Madee mvumilivu sana.
kuhusiana na Madee, eh? Ndo Arsenal peke yake mnene mnene hivi. Wengine wote tumeisha.
Wewe timu gani?
Atakuwa na mapenzi ya uongo huyo. Mwenzake wanaishi ananenepa. Bwana, ulisikia kuna jamaa amejinyonga rafiki yangu Kenya sijui wapi kule.
Bosheni tu wanajaribu kupandikiza pandikiza chuki kwa timu yetu ili baada sisi tuonekane. Yaani mtu anajinyonga mpaka anarekodiwa, nyinyi ambao mnamwacha mnamrekodi, kwa nini msimuokoe asijinyonge?
Eti.
Eti.
Bosheni tu wanataka kupandikiza pandikiza chuki nini?
Ya usheme.
Ili Wenger aondoke.
Wenga ondoke.
Wenger hii.
Wenga in.
Sema mmepata ushindi mzuri sana jana eh?
Yaani sisi ule
Yeah.
Champions League ile ndogo ile, ndio tunachukua ile UEFA ndogo.
Yeah, Europa ile.
Tunachukua ile.
Yes. Kazi nzuri mmefanya jana.
Tunapita mlango wa nyuma kama walivyopita wao.
Ndio. Bwana Madee, shukran sana mwanangu, asante sana.
Bwana, shukuru sana, shukuru sana.
Yes.
Kiukweli nawapa tu salamu mtaani.
Ndio.
Watu wanasikiliza sana Planet Bongo.
Of course.
So endeleeni kukaza, fanyeni kama ambavyo mnafanya.
Yeah. Tuna yeah.
Yeah.
Mwaidia kipindi segment yenu ile ya 10 za
Kumi za
Dakika
maangamizi ile ndo
maangamizi.
10.
ambayo inatamba mtaani kama mlikuwa mjui.
Yes.
Watu wanachana
Yes.
Alipita Stosh juzi hapa hatari.
bwana.
Hatari we.
Watu wanachana.
Toshi aliua humu.
Kuna umri wako mtaani huko hawaelewagi, wenyewe wanachana tu.
Yeah.
Hawataki kujua Instagram, hawataki kujua chochote. Wao wanachana tu.
Hawana lolote. Na siku zote wanaona wao wanaonewa. Kwa hiyo akija hapo na hapa ndo pa kusema.
Na anachana kweli na ndo anakusemaga. Mimi ndo mkali kuliko watu wote. Hakuna anaweza kurap kuliko mimi. Na zile.
Ai ndio ile mshindaga Madiba anaona jamaa basi basi.
Mimi nikamwambia nyinyi endeleeni kuchana, mimi nitashona.
Na unawashona uongo. Haya bwana, kuna lolote zuri labda?
Lolote zuri hakuna kwa sasa, ni hilo tu Awayuwayu ya Dogo Janja ndo project ambayo iko MMB sasa hivi. So kila kitu tutakuwa tunakielekeza huko.
MMB.
Tutawapa taarifa, yeah.
Nini nini?
Manzese Music
Manzese Music
Manzese
baby.
baby.
Music.
Yeah.
Ah, kweli Tip Top ndo kama vile.
Sijui.
So Dogo Janja yuko chini ya Madee, so Tip Top tena.
Tip Top ndo MMB. MMB ndo Tip Top. Kama wewe Dula Ambua.
Au sio?
Lakini hii ya sasa hivi anakuwa anaisimamia wewe.
Ni baba yako wewe.
Yaani Madee ndo anasimamia Tip Top ya sasa hivi.
MMB iko chini ya mimi.
MMB ya Madee.
Tip Top kuna wengine wengi wanasimamia.
Sasa kama kuna vijana wanataka kupata nafasi hapo MMB inakuwaje?
Da, mimi kwa siku napokea simu hata 70, message 500, 600 za vijana kama hao, hata sijui wanapataga wapi namba yangu. So najaribu kuwashauri, kuwaelezea tu ambacho naweza, kwa sababu nisingekuwa na uwezo, sina uwezo wa kuwasaidia wote. Lakini nilitamani wote ambao wako mtaani
Beef hilo.
Mkorofi.
nao wafikishe, watimize malengo yao.
Beef hilo.
That's why niko na Gaza, naweza kumsaidia.
Dogo anaitamani maji.
Pa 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 pa. Pa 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 pa.
La.
Hey! Bwana, ndoa lini Madee?
Mwenyezi Mungu akifungua, eti Mwenyezi Mungu tena mimi mwenyewe nikiwa tayari nitakwambia.
Asante.
Na anayeolewa ni Zana.
Nani?
Zana.
Hapana.
Sana wajui si yule? Ah, okay.
Yeah, ndo niliambiwa ndo girlfriend wa Madee, nikaambiwa ndo wanaolewa wanajiandaa sasa hivi.
Ndo anaolewa. Alafu Frida naye siku hizi umekuwa tofauti yani. Sijui Una siku hizi kampani yako kina nani?
Sio hip hop tena.
Itakuwa kampani yake huyu ndo anamchanganya huyu. Kina Dula wako hivyo wewe.
Lakini ni kweli hilo.
Ah, sijui ndo maana namuuliza kampani yake kina nani?
Hajatujibu, itakuwa kuna ukweli. Kwa sababu
Hamna. Zanana Juice ni mshikaji wangu. Yaani mshikaji wangu kupitiliza mpaka boyfriend wake ananifahamu mimi kama yule ni mshikaji wangu.
Ndio. Kweli kweli.
Haya.
Girlfriend wangu anamfahamu yule kama mimi ni mshikaji wangu. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho kiko nyuma ya pazia mimi na Zanana.
Mimi ni mshikaji wangu kinoma, Irene namjua boyfriend wake naye anamjua, alafu akaoa. Hujasikiaga hizo? Zipo.
Jamani, asanteni sana kwa wote ambao mlikuwa mkitazama hii live kupitia East Africa TV. Tafadhali sana naomba tuungane tena EastAfricaRadio kwa ajili ya kuimaliza saa ya mwisho, saa ya ngumu nyeusi ambayo inaongozwa na DJ Dare 245. Anapatikana pale Instagram, Frida Amani Official yuko Instagram pia, Dula Planet niko Instagram pia. Tujiandae tukaianze saa ngumu nyeusi.
EastAfricaRadio.
MJ Records.
Habari zenu jamani, na hali ni gani? Mlopo duniani mna raha. Leo hatushindani na hatubishani, nani ni bingwa wa raha? Siku hizi hela inakupa ustaa, ni rahisi kumpinga tajaa. Mwenye hela atakwamisha da, na akitaka tajela utakaa. Hela imeleta vita.
Heshima ya Bongo, heshima ya Bongo Flava.
Usikose kusikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio kila siku.